Ujue hata mi pia nimepata nafasi ya kukutana na ile klipu ya Diamond Platnumz yuko na Mbosso, yuko na S2kizzy pale Pluto, wakijaribu kwa pamoja kushare ideas za kuweza kukamilisha track ya Power. Moja kati ya track noma kabisa kwa Mbosso tangia ametoka WCB Wasafi, ambao unapatikana katika EP yake ambayo ameipa jina la Chumba Namba 3. Kitu kikubwa baada ya ile video kwenda viral ni mitazamo ya watu tofauti tofauti ambao wamekuja nayo. Wengine wakiamini kwamba kumbe Mbosso kuna backup ya Diamond Platnumz katika track ya Power. Wengine pia wakiendelea ku appreciate uwezo wa Diamond Platnumz na roho yake poa ya kuendelea kutoa idea zake kwenye track za watu. Na hii imekuja unajua kwa sababu Mbosso ashasepa zake pale WCB Wasafi. So inaonekana hata hii track ya Power wakati inatengenezwa ni wakati ambao Mbosso tayari yuko nje ya WCB Wasafi. Imani kubwa ya watu wanaamini kwamba yani kungekuwa hakuna peace baina ya Mondi na Mbosso, ama Mondi asingekuwa na ile moyo ya kuamua kumsupport Mbosso baada ya Mbosso kutoka pale WCB Wasafi. Lakini je, ni nani kati yetu anafahamu kwamba ile track ya Power imefanyika na Mbosso baada ya kutoka WCB Wasafi? Ni nani kati yetu? Anyways, lakini kuna ubaya gani kwa kile ambacho kimefanyika kwenye ile video clip? Nimeona baadhi ya watu wanahoji kwa nini video imevuja time hii. Wanakwambia oh, itapunguza imani kwa Mbosso, itapunguza credit kwa Mbosso, watu watamchukulia poa Mbosso kwenye uandishi, na mbanga nyingi sana zinazungumzwa. Kwangu mimi niko tofauti kabisa. Imani yangu inaniambia video ile itasaidia pia kuongeza nguvu ya Power. Ujue tukatae tukubali, ukweli uko pale pale kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wako na heshima yao kubwa sana Afrika, na watu wana imani na Diamond Platnumz. Yaani nyimbo yoyote Diamond Platnumz akiwepo pale amehusika, kuna namna itapewa heshima ya kipekee. Na ikitokea labda wasanii wote ambao wamepata bahati ya nyimbo zao zilizotoka Diamond kuhusika kwa namna moja ama nyingine, hata kama nyimbo ina miaka 7 nyuma, ikitokea leo inavuja video clip ya msanii fulani ambaye Diamond Platnumz alihusika katika uandishi wa nyimbo yake hiyo, trust me, track itarudi on trending for Lil Man. Na kukumbusha mchongo wa Chino Wanaman, kuna track yake inaitwa Tuko Kama Bongo Maniga, sijui inaitwaje track, lakini track ilienda viral zaidi baada ya Diamond Platnumz kuhusika katika uandishi wa ile track. Binafsi imani yangu inaniambia baada ya kushuhudia video ya Diamond Mbosso akiwa kwa S2kizzy akiongeza idea track ya Power, basi ni ukweli usiopingika, track ya Power itaongezeka zaidi kuzingatiwa na watu. Ishakuwa ni hit song, ishakuwa ni track ya mwaka kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini kuna namna leo tumeshuhudia Diamond Platnumz akisaidia baadhi ya melody katika hiyo track. Basi akina sisi lazima tutaenda zetu pale mjini YouTube, tutaenda zetu pale mjini Audiomack, sijui ma Spotify kuisikiliza track tena, tuone hizi melody zinaimbwaje hizo alizosaidia Diamond Platnumz. Ile kitendo tunaenda zetu kwenye hizo platform kuisikiliza track, basi na track pia inaongezeka numbers na ukubwa wa mshikaji wetu Mbosso unaongezeka pale. Tutoke katika chumba ambacho tumejifungia kwamba vitu vyote vikivuja vinakuwa na nia mbaya kwenye jamii ama tunavichukulia vibaya, na sio dhambi kusaidiana melody mkiwa studio. Hata Diamond Platnumz inawezekana nyimbo zake mob ambazo tunashuhudia ni mahit song leo, behind akina Mbosso hawa hawa wamesaidia kwenye mamelody, mshikaji wangu eh? Hata msanii wako ambaye unamkubali wewe huyo, inawezekana nyimbo yako bora kutoka kwake 10% kati ya 100, zote 90 zinazobakia washikaji zake ndio wamempa backup ya kuandika, mshikaji wangu. Mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.